Watoto wanapokelewa kituoni kwetu baada ya mchakato unaofanya na ofisi ya mkurugenzi kupitia ustawi wa jamii na kitengo husika. Wakisha baini uhalali wa kumleta mtoto makaoni hapa, ndipo anamleta. Kituo hiki kinapokea watoto wanaopitia changamoto zifuatazo: 1, kufiwa na wazazi, watoto yatima. 2, watoto wenye mazingira magumu na waliotelekezwa. 3, watoto waliopitia changamoto ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia. Aidha, kituo kinapokea watoto wote bila kujali dini, kabila au mahali wanapotoka. Malezi ya watoto wawapo kituoni hayana gharama yoyote, bali tunapokea watoto na kuwalea bure hata baada ya ukomo wa malezi. Ndugu na jamaa wanaomchukua mtoto humchukua bila gharama. Umri wa kupokea na kudumu kuwa hapa makaoni. Mheshimiwa mgeni rasmi, kituo kinapokea watoto wenye umri kuanzia siku moja na kutegemea pia alipofiwa na wazazi, na hukaa kituoni hadi miaka 5. Idadi ya watoto waliopokelewa kituoni tangu kituo kianze mwaka 2019 ni watoto 57. Kati ya hao watoto 5 wametangulia mbele za haki, wapumzike kwa amani. Na watoto 30 wamerudishwa kwenye familia zao baada ya wengine kesi zao kuisha na wengine kuchukuliwa na ndugu zao ili waendelee kulelewa katika familia zao. Na watoto 22 wapo kituoni hadi sasa.
Chama cha Mapinduzi mkoa wa Katavi kimeguswa na hili jukumu la malezi. Ni jana tu Mheshimiwa Mizengo Pinda, jana ujuzi alikuwa hapa, lakini tulikuwa naye pamoja na tunaendelea kuja kuona kituo kinavyoendelea. Hawa watoto ni watoto wetu. Kwa kuwa kama tulivyo hivi, hawatakiwi kuitwa tena yatima. Wako vizuri na wako mikono salama ya wazazi, na wazazi ndio sisi. Uongo kweli? Basi sisi tunasema kwamba tusisubiri shughuli kama hizi za kitaifa au za kiwilaya, tuguswe hata na mmoja mmoja katika kuja kutembelea kituo hiki, hata kuja kuwasalimia tu. Lakini vile vile kuna shughuli ambayo inapaswa kuanza hapa ya kituo cha kusomea watoto wadogo kindergarten. Mimi niseme tu kwamba guswa katika sekta mbalimbali, vifaa vya kusomea, vifaa vya kulalia, vifaa vya chakula, utakavyojisikia wewe kama wewe, wewe kama taasisi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mlango uko wazi kwa kila mmoja. Jingine ambalo tumeguswa nalo kama Chama cha Mapinduzi mkoa ni kuhakikisha kwamba watoto hawa tunawaangalia kwa jicho la ziada, kwa maana ya kwamba tuwasisitize walezi wetu kuangalia vipaji mbalimbali, kuibua vipaji mbalimbali katika watoto hawa. Hawa watoto ni hazina. Hawa watoto kila mmoja ana talanta yake, lakini kupitia walezi wetu, Sister Rose ni shahidi na ni mwalimu bahati nzuri, tuibue vipaji hivi na tuwapeleke mahali ambapo wataonekana kwa urahisi, kwa maana ya kuwasaidia vipaji vyao kukua.
Tunapoelekea sikukuu za mwisho wa mwaka 2022, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutujalia afya njema na kumjalia afya njema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu wananchi, nimekuja hapa kwenye kituo hiki cha Mtakatifu Yohana Paulo wa Pili cha kulea watoto yatima pamoja na watoto walio kwenye mazingira hatarishi chenye watoto 22 wenye uhitaji ili kutoa salamu za upendo za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa niaba ya watu wote wa kundi maalum wenye uhitaji tunapoelekea kuadhimisha sikukuu za mwisho wa mwaka 2022 na mwaka mpya 2023. Wapendwa watoto, Mheshimiwa Rais Anayapenda makundi yote maalum yenye uhitaji na anaungana nanyi kusherekea sikukuu hii. Kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka 2022 kwa maana ya Krismasi na mwaka mpya 2023, amewagusa watu wenye uhitaji katika vituo 29 vilivyopo kwenye mikoa yote 26 ya Tanzania bara vyenye jumla ya walengwa takribani 2056, kikiwemo kituo chetu cha kulelea watoto yatima cha Mtakatifu Yohana Paulo wa Pili chenye watoto 22 kwa kuwapatia zawadi ya kilo 50 za mchele, mbuzi wawili, maharage kilo 50, mafuta ya kupikia lita 20 na vitu vingine kwa ajili ya chakula cha sikukuu. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa upendo huo mkubwa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa zawadi alizotoa kwa watoto hawa yatima na wenye mazingira hatarishi. Tuendelee kumuunga mkono na kumwombea rais wetu katika kulitumikia taifa letu. Ndugu wananchi, nitoe wito na hamasa kwa Watanzania wote wenye upendo kote nchini kuungana na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuendelea kuwakumbuka watu wenye uhitaji kote nchini tunapoadhimisha sikukuu hizi za mwisho wa mwaka 2022 na mwaka mpya 2023. Aidha, natoa rai kwa familia, wazazi na walezi kuwalea watoto kwa upendo na kutimiza mahitaji muhimu kwa watoto wao ili watoto waweze kukua katika maadili mema, ikiwa ni pamoja na kuwalinda watoto dhidi ya vitendo vyote vya kikatili.